Lovely people. I hope you're all doing well. I'm doing fine. I with my family, we are doing well. Yeah. So far so good. I thank God for everything. And guys, before I proceed with anything, leo niko na sijui ni mshene, sijui ni nini. I feel so much disappointed. I feel so much embarrassed. Sijui nasikiaje. I cannot express the ile feeling niko nayo. Iko in a way like I'm confused. I myself, I don't know. Nitengeneze kidogo. I don't know how I'm feeling. Some things have been happening. Some fans have been calling me. Fans wengi wamekuwa wakinipigia, wengine wananitext, wengine wananitukana, wengine wananiambia maneno hata sielewi. Nashangaa nimewafanyia nini watu wangu. But before we go there, kama wewe ni mgeni kwa hii channel ama ni mara yako ya kwanza kuniona, kindly make sure umesubscribe, tell a friend to tell a friend to subscribe, like and share my videos. So leo I'm here to clear the air about some mshene yenye imekuwa ikienea. Let me call it mshene, but with a good art. Nimesema let me just come on camera niseme, kwa sababu unajua sio kila mtu yeye huongea, alafu kuna mtu ako hapo ni fani wetu, na hiyo kitu ulibeba kwa moyo ukasema ni Mama Joy na alifanya hivyo, na maybe utuchukie tu bure. Nikasema it's good, sio kujitetea, but let me just come. Sijui kama zimewafikia ama ni mimi zinanifikia peke yangu. Sijui kama mmefikiwa na hiyo mshene. Mmenifanya mpaka nimeogopa YouTube, mpaka kuingia live naogopa. Niko na ile uoga ya feedback itakuwa aje. Naweza ingia live nikiuza manguo watu wanitukane, and I fear that. I care so much about my psychological health, na mimi huwa nakuwa affected sana na small things. Nimekuwa nikipitia a lot of things of late. Si of late, kutoka nikuje YouTube I've been going through so much things zenye zingine hata maybe hata sahi I don't always come on camera because of my own issues. Nilinyamaza na mashida zangu. But now kuna hii family inaitwa True K TV. Sijui kama mnawajua. I know most of them wanawajua, na wale wenye wanajua ile story yenye naongea, you know what I'm talking about. True K TV mnawajua, and sitaki niwataje sana. I treasure them. Whatever they are going through, I know maybe they are going through some things, but I've never been in touch with them. Not kwa sababu eti we are enemies. Maybe hata mimi hawanijui. Me, I personally nawaonanga tu online. I've never met them. I don't know even whether they know Brian's family. Sijui. Yani friends wa Senior Dev, but totally I don't know whether they know us. I don't know whether they know Brian's family. I really, really, really don't know. So kuna kitu ili happen. Sijui nimewaanza, sijui kama hiyo mshene imewafikia. Kuna kitu ili happen. Mi sikuwa kwa nyumba. And Brian yeye alikuwa na simu, hii simu ya 0704988448. Brian yeye alikuwa amebakia nayo. So sasa nataka shule. Sawa basi enda ukae pale nimalizie video.
Ulisema utanikujia.
Nimesema nitakukujia. Nimesahau. Enda ukae pale kwa hiyo kiti ingine. Nimalize video, usisumbue Feva analala. Pitia hapo juu ya meza. Oh, sasa Brian yeye alikuwa amebaki na the other phone. Kukuja kufika kwa nyumba napatana na story. Eti unafanyanga mambo yako bila kuniambia. Sijui mara una trend YouTube, sijui una trend huku. Mimi I don't know anything about it. And I was like, ni nini nimefanya makosa eti unaniambia na trend YouTube na sijui? Mimi I've not done anything. Akaniuliza hiyo familia yenye nimetaja, akaniuliza, do you know these people? Nikamwambia, hey, I know them. So you've been following them na mimi sijui. Nikamwambia mimi hata kichwa iko huko. Nikamuuliza, so mimi kufuata mtu YouTube, because I think I've followed them. I think nimewafollow. I think I've followed them YouTube, kusubscribe hiyo.
I think nimewasubscribia. So Brian was like, so umekuwa ukifuata watu, wewe unafanya biashara zako na uniambii. And I was like, oh, kwani kufuata mtu lazima? Juu mimi akili yangu ilikuwa inaniuliza like ile tu kusubscribe. Nikamuuliza, kwani kufuata mtu surely lazima nikuambie? I don't see a big deal on that. Ukanifanya hata tukosane na Brian. Mkanifanya tukosane na Brian on things that I didn't know. And Brian was like, sijui umekuwa mhalifu. Mimi, when did I come mhalifu? Eh? I don't know, hata sijui kama mliona hiyo video. Ni vile siwezi taka eti kwenda kwa channel ya mtu ni download video nikuje ni post hapa niwaonyeshe mtu mwenye alikuwa anaambiwa mnasema ni mimi. Aki mumenishtua. You know, mnaweza ni accuse hivyo na ni mambo zina happen. Mimi niko kwa nyumba nikuje nishikwe bure. Mimi nimetulia tu kwa nyumba nikifanya biashara zangu nisikie nimegongewa na polisi. Brian alikuwa anasema, sasa ukaa hapo usikie mapolisi wamebisha hapa utasemaje? Sijui uko na watoto unalea. No, mimi sio mimi. I don't know kama mliona hiyo video. Sijui ni nani alikuwa hospitali. Even I did not understand the thing. Me, I subscribed to their channel, lakini most of the time mimi unapatanga hata time ya mostly kama saa hii kuingia pale YouTube sina. So I didn't know what was happening, and venye niliangalia tu nikasikia nimeboeka. I didn't follow up on the whole story at what is happening. I have the messages here. I can even show you. Unaweza onyesha, na sio mtu mmoja na sio watu wawili. Wananiambia sijui ni nani alikuwa hospitali mimi. Sijui, na kama ninamjua sitaki kumtaja. So there was this one mtu mwenye alikuwa amelazwa OC, na mtu mwingine akaenda hapo akijipretend ni nurse in the name of acting huyo mwenye alikuwa amelazwa hospitali. And then people turned on that huyo mtu ni Mama Joina juu alikuwa amevaa kanzu ya nurse na amejifunikanisha like haonekani. So what people could see ni to the structure ya mwili yake na the voice. And people are telling me, nilipigiwa simu watu eti mtu unanitusi. Eti tunakujua sana, tunajua sauti yako, tunajua mwili yako, huyo ni wewe, kwa nini unafuata kina Bella? Who? You know mimi, hey, let me show you. Achani nionyeshe kama example ya hii. Na sitaki aonekane. Sitaki ionekane. Sitaki ionekane namba. I don't know whether you can see. Mnaona? Unaenda kutishia Afande Mary. I think Afande Mary ndo alikuwa hospitali. Kwa nini? I'm your fan. We know sauti yako na size yako. Unaona hiyo nini? You see those chats. Huyo ni mtu alikuwa amenitext. Na kuna zingine many, many people called me that day. Na sasa nikaona kuna video yangu nimeingia, nikaona watu wakiwa wamenicommentia hivyo on the same day. Eti let me show you. Nimesave majina za watu hapa, acha nisi expose majina za watu kwa nini, but that is an example of the chats zenye huyo mtu alikuwa ananitumia, sio mtu mmoja, sio wawili, na wengine bado wakaingia kwa akaunti yangu, mna comment huko eti mimi nimeenda kutishia jina. Like with a good heart guys. Kuna time nilishai kuja kwa kamera nilikuwa nimekasirika, huu wakati wa mam, huu wakati watu walikuwa wananiambia nitafute Apostle Joshua, and I felt so bad, na nikakuja kwa kamera nilikuwa nimekasirika. And from that time I promised myself and I promised God that I'll never address my people again nikiwa na henka. Sitawahi address watu wangu tena nikiwatetesha eti tukisema nini. But from a good heart, I just want you to understand me. First, for me, mimi ni mtu mwenye najua Mungu. Mimi ni mtu mwenye najua Mungu, familia yangu tunajua Mungu. Even if we are not pastors. Unakujua Mungu na unaweza expect us to be Mnaweza kuwa mna expect us to be angels, but we cannot be angels. And sometimes maybe we've done some things mkaona hapa tumekosea, of which we are all human. Everyone is human, everyone can mess, kila mtu anaweza mess up, kila mtu anaweza fanya makosa, kila mtu anaweza ingia kwa shida. You never know. In one way or the other, maybe you've judged him ukasema huyu Mama Joina hata alisahau kuomba, huyu Mama Joina hajaokoka, and I know that is normal. Kwa sababu hata mimi kuna vitu naweza ona mtu maybe amefanya na anasemanga ameokoka, niseme maybe this person hayuko serious na salvation yake. But one thing I know about salvation is that you cannot be an angel. Sometimes you'll find yourself in lines where people will judge you, and you have nothing to do about that, and you didn't mean any harm. You didn't know kuwa watu hiyo kitu wataichukulia in another dimension. And yes, but for me, for sure, hata kama maybe kuna vitu nimefanya maybe zimeniportray, maybe mimi naweza kuwa mtu mbaya, me I know my relationship with my God, na kuna vitu siwezi fanya. Aki sio mimi, sio mimi. Kama wewe uko hapo na uliona hiyo video na ukasikia hiyo sauti ikikaa yangu, huyo mtu akifanana na mimi, it is not me. Aki sio mimi, watu wangu, and I can never do such thing and I will never do such thing. Mimi ni mtu nimepitia mambo mob. Unajua mnaonanga ni kama ni mzaa. Those people who have met with me personally, they can tell you. Wale watu tumeinteract na wao, they can tell you. Nowadays I have a lot of friends wenye wame become family, wenye nimewatoa huku YouTube. Hata kama sifanyi videos. There have been people who have been guiding me through, like even if hawanipei ile financial support, huyo mtu anakuguide, anakwambia, "Ruth, this is what is supposed to be happening, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, at least take a break on YouTube." Like unaweza pata tuko na mashida, like even right now unapatanga hata nikikuja YouTube, maybe biashara sio mzuri vile, the way we are surviving is just God. Sometimes we even miss meals. And but now I don't like the way I used to do before. Sikujangi niseme eti leo hatuna food, eti watoto wangu leo hana food, Joina hana food. We all go through that. We every time unaweza pata kama leo tuko na food, kesho hatuna, na siku inasonga na tunavuka salama. Na ninaambia Mungu, thank you for giving me, thank you for giving me the strength, thank you for giving me to be there for my children, thank you for giving me a family. I know tomorrow you'll make it up on me. Anaambia Mungu, I know God, tomorrow you will do something in my life, and na ninatulia. But hiyo ya kufanya, I can never do that. Hata kama ni pesa sina, siwezi anza kufanya biashara zenye hazifai. Siwezi kuwa nikifuata watu hospitali nikitaka nini? What do I want from them? I myself have not sustained myself. Kulipa rent ni Mungu, ni watu tu wanajitokezanga. I'll pay your rent this month. Ukilipiwa rent leo, kesho huwezi pigia mtu eti tumelala njaa. I've been on my own struggles. Hii silence yenye nimekuwa nimenyamaza, I've not kept quiet because nime move on na life, eti juu maisha yangu imekuwa sawa. No, it's just maybe trying to see whether things they are going to work out, trying to see if I take a different dimension, kama maisha ita change. Kuna watu baadhi walini approach na wakaniambia hizi vitu na post hapa YouTube maybe ndizo zinakuvuruta nyuma, maybe wachawi wako wanakuwatch every time. Everyone can see that this family sahii wamefikia hapa, watu wanawavuruta nyuma, and I listened to them. Mi nika withdraw first from YouTube. I've not been updating anything about what is happening in my family and many things, a lot of things, vitu mingi by the way zimekuwa ziki happen, and nikasema maybe let me try this. Watu wakaniambia withdraw, I withdrew. Many people wakaniambia kwanza acha kupost hizi vitu, nikaacha just to see whether things zinaenda kuwa right. Na sasa nikiwa tu nimetulia hivi, unajua kuna ile good relationship na ile rapport nimebuild na watu, mtu ananitrust, and there are people know that whatever we are going through is genuine, and those people, kuna wale who show up for us. Unapata kama school fee ya Joina, I will not lie, imelipwa yote. Kama this ile siku aliripoti shule siku ya kwanza, we paid the full amount of school fee. Rent, I got someone Kama this month, I cannot lie, imelipiwa. But now you'll find that the small things that I'm getting from people, mtu anakuja hapo unaongea maneno zako zenye ujui eti ninafanya biashara mbaya, ni mimi nimefuata huyo mwenye anaitwa Maria kwa hospitali. No, I cannot do that. I cannot do that. And please, before you accuse anyone about anything, please make sure you follow, unafuata kwanza before coming to a conclusion, before you come on board and uinfluence watu na uambie watu Mama Joina amefanya hivi na amefanya, ulikuwa unasema we ni mtu wa Mungu, kwa nini unafanya hivi? Please just make a good follow up. I don't want to be emotional. Sitaki nilie, sitaki nilie. I just want to be strong because, but hiyo kitu by the way, kusema ukweli imeniuma, but for now nimekaa nikatulia, nikasema nitaispeak ule wakati nitajisikia nikiwa na nguvu. Please, before you do anything, mimi kama saa hii mseme ni mimi, eh? Na ikuwa huyo mtu akitoka hapo hakuonekana ni nani na hakujulikana ni nani, and then watu waseme ni Mama Joina na nikujiwa hapa na askari, will you be happy? Alafu mkifuata baadaye mkuje mpate sio mimi. After nimeshikwa, watoto wangu wakaenda through trauma, will you be happy? Because will you have accomplished maybe what you wanted? Before you accuse someone of anything, kwanza accusation sio kitu mzuri. Ingekuwa mimi ni mtu mbaya, hiyo ni kitu ningeifuatilia, because I have several people wenye walinipigia, niko na recordings za watu hapa. Mtu akinipigia tu nisikia amekuja na hiyo kitu nilikuwa na mrecord. Niko na recordings za watu, like ni something. If I'm a bad person na if I'm a person who doesn't know God, maybe ninge decide kujipigania. Ukiaccuse mtu ako na pesa na ajui Mungu, atakusumbua. Juu nikienda polisi niseme this and this happened and this person accused me of this and this, eh? It will not be good. So just a word to encourage you, and nataka tu niwatoe kwa shida. Before you accuse anyone directly, jua kwa akili yako na unyamaze. Do your follow-ups until you do, ujue ukweli ni gani. But hiyo kukuja direct kwa inbox ya mtu, kwa comments za videos zangu, videos hata sijui nilifanya lini, unakuja una comment hapo eti mimi najifanyanga nimeokoka na ninaumiza watu wa Mungu, sijui ninafuatilia watu, mimi ni mkora. No, don't do that. And for me, I forgive you all. Whoever reached me out kuniambia hizo maneno, I don't have any grudge with you. I just wanted to come and declare that. Juu niliona sio kila mtu anaongeanga. Hawa wenye wameni reach out, hawa watu wenye wamenipigia, wenye wameni text, wenye wamecomment kwa comment sections kwa videos zangu, ni wale watu huongea. Kwa group ya watu utapata people express their feelings differently. Utapata kuna ule mtu anaongeanga, utapata kuna ule mtu akiwa na shida aongeangi, na wale wenye hawaongei wananyamaza na wanafungia hizo vitu kwa roho. So I just wanted to come clear and tell people that even wale watu mmenyamaza, mlisema oh, so wako hivi na hivi na mkanyamaza. That is not me. Just do your follow-ups. And True K, sijui ni True K TV, mwenye anajuanga sana ni Bella, hata TikTok namuonanga, I followed her. Yeah, I followed them. Like you can come on board, like huyo mtu mwenye alikuwa amefuata the other person mwenye alikuwa hospitali, was it me? It was not me. Haikuwa mimi, by the way. So guys, I love you all. Have a blessed day. Nimepotea sana, I know, and keep on praying for us. Don't fail. Msiache kutuombea. We are going through much. Tulikuwa na hii biashara ya manguo. I've been trying so much ni grow, nimekuwa nikijinyima. Hata unaweza pata maybe kwangu tunapikanga one meal, tumepika lunch, maybe hatuna supper, but nasema hizi pesa za nguo, hata kama ni ngiri 5, acha nirudie nguo zingine, hata kama ni nguo 7. But the business has not been doing so much well. I grow, I don't know why. And when we started it, actually it was moving. December ilikuwa inaenda vizuri, because I remember on December we could do anything for ourselves. Ulikuwa unapata kama ni food, tunakula kutoka asubuhi mpaka jioni. We have breakfast, we have lunch, we have supper. At least kama zile struggles za nyumba, watu ukipata mtu akusupport na nusu, hiyo ingine tunaongezea. But Ilikuja ikafika January, huu wakati Jane alikuwa anaenda shule, and things just changed. I don't know why, but I trust in God that God is going to do great things. The things that you can, the help yenye mnaweza nipea ni kutuombea hii familia na mtushike mkono kila wakati, tushikeni mkono, tuombeheni na tuzidi kugrow pamoja. You never know tomorrow. Maybe today I'm struggling here and I'm supposed to be someone else's destiny helper. Kuna mtu mwenye ako hapo destiny helper wake alikuwa Mama Join, but when I keep on, maybe niko stranded in the same place. Na kama uko hapo, me I'm within Nairobi na I've done procurement and supply chain management. If uko hapo na unaweza ni organize na any paying job, kazi tu about that same course, I'll appreciate na Mungu atawabariki. I'm within Nairobi, so ukipata kazi iko within Nairobi, it is better. Ukipata yenye iko mbali kidogo, sometimes inakuwa tricky because pesa ya kuhama unapata huna. Hiyo kuacha maybe nimeacha Join ama nimembeba enda aanze shule somewhere else, inakuwa ngumu because of the finances. So if you are there and you can find somewhere maybe kwenye tunaweza saidika, mimi nipata kazi. Unajua mtu ni yeye anajiongeleleanga. I'll appreciate. Si ni sawa sawa guys? I personally, Favor ashakuwa mtu mkubwa, Favor nyonyi, ukimpeleka daycare atakaa, nikitoka job nitamchukua. So guys, bye bye. Be blessed. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda sana.